Sehemu ya 9 inaendelea. Mwalimu wa Biblia Tanzania, mwalimu namba 1, mwalimu wa Biblia. Jamani, kwenye mwenye maswali yeyote anataka kuhoji kuhusu imani yoyote, jamani, uliza swali utajibiwa. Leo tuko na dini na Wasabato. Tunakuja na somo linaloitwa Wasabato ni wakina nani? Wasabato ni wakina nani? Wasabato ni wakina nani? Tutakuja na hilo somo. Wasabato ni wakina nani? Hii hapa sehemu ya 9. Haya. Tukiendelea hapa, Wasabato unawauliza swali, bwana wewe unaifata sheria ya Torati. Maana sheria ni Torati. Sheria ni Torati, ni Kutoka, ni Walawi. Hivyo vitabu vinaitwa sheria. Vitabu vya sheria vinaitwa sheria za Musa. Unamuuliza kwenye Torati mtu akizini hukumu yake ni ipi? Anakwambia hebu fungua kitabu cha Wakolosai. Unauliza, ndugu yangu wewe, unakumbuka swali nililokuuliza? Nimekuuliza swali gani? Katika Torati mtu akizini hukumu yake ni nini? Mtu akilawiti hukumu yake ni nini? Anaambia fungua Ufunuo. Namuuliza sasa, ndugu yangu, mimi nimekuuliza kwenye Torati, kwenye Ufunuo pale hakuna mtu akizini. Ni habari za Yesu Kristo hizo, sio habari za Torati. Ile sio sheria, ile ni Injili. Ile ni Injili. Injili na Torati ni vitu viwili tofauti. Huwezi kwenda kuhubiri habari za Yesu Kristo ambao ni imani na ukaenda kuhubiri sheria, watu waishi tena kwa sheria. Hivyo vitu tofauti, vitu viwili tofauti ambavyo Wasabato wanavipigia kipaumbele. Wana hapo hapo wanahubiri habari za imani katika Yesu Kristo, hapo hapo wanawaingizia watu tena sheria. Yaani watu wanaishi kwa vitu viwili kama wanavyoishi Wakatoliki na watu wengine. Wanaishi katika Ukatoliki, wanaishi katika Ukristo, vitu viwili tofauti ambao unatakiwa usimame na kitu hichi kimoja ili ujulikane wewe umesimama wapi. Sasa waangalie sasa. Badala ya kujibu anakupeleka kwenye Agano Jipya. Ukienda kusoma kule kwenye Torati nakwambia mtu atakaye zini sharti auawe. Na kama hajauawa huyo mtu, Torati ya Musa imevunjika, haifanyi kazi yoyote. Na mimi nikatoa ushahidi kwamba Torati dunia tunayoishi leo haifanyi kazi yoyote, wala haina msaada kwa wanadamu. Usizini kwenye Agano Jipya ipo, usiibe kwenye Agano Jipya ipo, usilawiti kwenye Biblia ipo, usifile kwenye Biblia ipo, usishuhudie uongo kwenye Biblia ipo, mpende jirani yako kama nafsi yako kwenye Biblia ipo. Amri kubwa ni upendo. Tuna amri kubwa upendo, amri kubwa, amri zetu, tuna amri zetu, tuna sheria zetu. Haya. Sasa hii sehemu ya 9 itakuwa ya moto. Tuanze hapa. Yeremia 31:31. Tuanze sasa mafundisho hapa. Yeremia 31:31. Yeremia. Yeremia 31:31 inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Bwana mwenyewe amesema, yule Bwana aliyeweka amri 10, yule Bwana aliyeweka sheria za Torati, anasema angalia siku zinakuja nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 31. Si kwa mfano wa agano lile, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambapo agano langu hilo walilivunja ingawa nilikuwa mume kwao. Asema Bwana. Kwa hiyo lile agano la Torati wale Wayahudi walilivunja, hawakudumu. Leo imetokea dhehebu mpya inayojiita dini ya Kisabato, eti yenyewe inaliweza Torati kuliko Wayahudi. Jamani, hilo ni kweli? Wameshindwa Wayahudi wenyewe, leo Wasabato waseme wanaliweza. Hiki kitu cha ajabu sana. Huu ni upotoshaji. Alichokishindwa Myahudi wewe ukiweza, ambako yeye ndo alipewa na alikuwepo na msimamizi na Musa mwenyewe alikuwa akiwasimamia. Haya. 33. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli na baada ya siku ile, asema Bwana, nitatia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake wakisema, mjue Bwana, Kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitawasamehe maovu yao, wala dhambi zao sitaikumbuka tena. Sawa. Leo imekuja agano nyingine na amri nyingine na sheria nyingine. Leo ukisoma kwenye Agano Jipya, wakiona sheria na amri wanasema ndio zile za kwenye Agano la Kale. Sasa haya maandiko wameyasoma? Walishafundishwa kwamba Agano la Kale limetolewa, limekuja lingine la pili? Wameshawahi kufundishwa hicho kitu? Hawajawahi kufundishwa. Kwa hiyo hapa napo wamepungukiwa. Ndio maana wakiona sheria wanakazia kwamba ndio sheria zile. Jamani, jamani. Haya, tupate kwenye ili andiko pia tulipate kwenye Waebrania. Tulipate kwenye Waebrania 8. Waebrania 8. Waebrania 8:5. Waebrania 8:5 inasema, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu. Musa, hapo tunaongelea sasa mwanzo kabisa. Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema, angalia, ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora, lakini sasa imepata huduma iliyo bora kuliko ile agano la kale, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya malaika zilizo bora, za ahadi zilizo bora. 7. Maana kama lile la kwanza lingekuwa halina upungufu, kama agano la kale lingekuwa halina upungufu, nafasi lisingelifutwa kwa lile la pili, lisingelifutwa kwa lile la pili. Mstari wa 8. Maana walaumupo wasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile niliposhika mikono yao ili niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Leo lile agano ambalo lilitolewa likaja agano jipya, limetokea kundi fulani ambalo wanajiita Wasabato, wakasema wao wanaliweza, wamelichukua tena, sisi tunaliweza, tutatembea nalo. Jamani, ni kweli? Ukisoma hii Waebrania 8, atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, halitakuwa kama agano lile alilofanya na baba zao ambao alilivunja wakati anatoa Misri. Yeye mwenyewe anasema leo Wasabato wamelirudia tena, wakasema sisi tunaliweza, alafu wanalitetea sasa. Si heri wangelihubiri sasa, kama wangelihubiri lenyewe kama lenyewe, watu wakavutiwa, kama wangewapendezwa nao wakaenda, kuliko wahubiri Sabato kwa mgongo wa Yesu Kristo, kuliko wahubiri habari za Yesu kupitia mgongo, wahubiri Sabato kupitia mgongo wa Yesu Kristo, kupitia mgongo wa watu waliookoka, kupitia mgongo ya watu wanaojiita wafuasi wa Yesu. Ni vitu vya aibu sana. Badilikeni. Badilikeni. Haya, tuangalie kipande cha mwisho kabisa. Tuangalie kipande cha mwisho. Kipande cha 10.